Mkuu wa Mkoa wa Singida Peter Serukamba amewataka wataalamu wanaoshughulika na mashamba darasa kuwaelekeza kwa vitendo wananchi kulima kisasa pamoja na namna bora ya kuwadhibiti wadudu waharibifu wa mazao ikiwemo viwavi jeshi ambao wamevamia mashamba mkoani hapa. Mheshimiwa Serukamba amesema hayo wakati akikagua mashamba darasa ya kilimo cha pamba, alizeti na mahindi katika wilaya za Singida na Ikungi kuangalia maendeleo yake baada ya matumizi ya mbolea na viuatilifu. Amewataka wataalamu na viongozi wanaosimamia mashamba hayo kuhakikisha wanakuwa karibu na wananchi ili kuwaelimisha kuhusu utaalamu huo na kuongeza tija katika kilimo.
Tusifanye mashamba darasa kwa ajili ya kupanda, kupalilia, kuweka mbolea. Ni pamoja na yote hayo. Kwamba tumevamia viwavi jeshi, lakini tunaweza tukanunua madawa pale madukani, tukaja tukafanyaje? Tukapulizia wakaondoka. Kwa watu watajua ala, kumbe ukinunua dawa fulani, ukipuliza tatizo litafanyaje? Linaondoka. Kwa hiyo nakuomba bwana kilimo wa kata, jitahidini mtafute mko madukani, mje mwagilie kwanza, waone mnavyomwagilia, inavyochanganywa. Hilo ni jambo muhimu sana.
Ndio mheshimiwa.
Yes. Tumisha taarifu Wizara ya Kilimo wanafahamu. Timu iko ya Wizara ya Kilimo wanafanya assessment, wako Iramba, wako Mkalama. Of course nilikuwa sijui kama Singida DC wamefika, kwa sasa nitaenda nitawaambia ili waje. Lakini wakati tukisubiri tuyanue yale madawa ya madukani, wala sio hela nyingi, ili tuanze kuokoa mazao yetu.
Diwani wa kata ya Mudida Omary Mande amemwomba mkuu wa mkoa kuangalia uwezekano wa kusogezwa karibu mbolea ya ruzuku ili wananchi waweze kuinunua na kuitumia kwa urahisi kuliko kuifuata mbali kiasi kinachopelekea kuacha kutumia mbolea kutokana na sababu hiyo.
Sisi tuna ghala letu hapo ambalo liko wazi, halilipiwi wala halifanyiwi. Likiletwa maeneo yenye rutuba yanayoweza kulisha halmashauri na mkoa pia ni haya, na ni eneo ambalo liko pembezoni, na umeona kwa asilimia kubwa watu wamejitahidi kulima, na mkuu ni kuhakikishia alizeti imelimwa nyingi, na hasa maeneo ambayo yanaonekana hayajaota ndio ya alizeti. Maeneo ambayo yameota kwa asilimia ndi mahindi, lakini alizeti maeneo ambayo hayajaota ni makubwa sana, wamepanda nyingine inaota na nyingine bado. Kwa hiyo tusaidiwe mbolea hii ya kukuzia ili wakulima waweze kufaidi vizuri.
Kwa mantiki ya kulima kujifunza, kwa sababu kuna wengine wanasemaga alizeti hutakiwi kuwayosha kulima, yani ilimwe mwishoni, yani lakini nipanga kwamba nikipanda hii ipandwe mapema, lingine lipandwe katikati, lingine mwishoni, ili kuwa na variation ya wale watu kufanyaje kujifunza.
Kutoka mkoani Singida, mimi ni Ferdinand Irunde na hii ni Irunde Reports. Kwa habari moto moto, kitaifa na kimataifa, michezo na burudani, makala mbalimbali na vingine vingi vilivyohaririwa kwa weledi wa hali ya juu kabisa. Hakikisha unakuwa karibu na chaneli yako pendwa Irunde Reports.